Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga chini ya kocha Sead Ramovic wameendeleza makali yao kwa mara nyingine tena. Leo hii wakicheza ugenini dhidi ya Dodoma Jiji, Yanga wameibuka kwa ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya wenyeji. Yes, Yanga wananchi walipata ushindi huo kutokana na kile walichokionyesha katika mechi nzima. Ni Yanga ndio ambao walionekana wana shauku zaidi ya kupata ushindi, wakimiliki zaidi mpira, wakicheza kwa kasi kasi katika muda wote, kiasi ya kwamba labda unaweza kusema inasadifu kile ambacho idara ya habari kwa umma ya Yanga chini ya Ali Kamwe imekuwa ikikisema kwamba kwa sasa timu yao chini ya Ramovic inachofanya ni achia, gusa, twende kwao, kwa maana kwamba muda wote cheza yao ni ya moja kwa moja. Direct football ndiyo aina ya mpira unaoshuhudiwa kwa Yanga, uchezaji wa moja kwa moja, pasi nyingi za kwenda mbele, sio za kushoto kulia, sio za kwenda nyuma, na ndicho kilichotokea katika mechi ya leo. Yanga akapata ushindi mwingine mnono wa mabao 4-0, ikiwa ni siku chache tangu kupata ushindi mwingine wa mabao 3-2 dhidi ya Mashujaa, ushindi pia wa mabao 4-0 dhidi ya Tanzania Prisons katika mechi iliyopita, lakini ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Namungo. Hivyo katika mechi nne Yanga wameshafunga mabao 13 huku wakiwa wameruhusu mabao mawili yale yaliyofungwa wakati wakiwafunga Mashujaa mabao 3-2. Lakini mbali na ushindi huo ambao ulitokana na mabao yaliyowekwa wavuni na Clement Mzize Walid katika dakika ya 19, Stephane Aziz Ki katika dakika ya 29, dakika ya 38 Mzize tena kufunga bao la tatu, na kisha Prince Mpumelelo Dube kuhitimisha idadi ya mabao katika dakika ya 63, na matokeo yake Yanga kushinda kwa mabao 4-0. Kama ilivyotoka kueleza ni kwamba miongoni mwa mijadala sio tu namna Yanga ilivyocheza soka la kiwango cha juu, Yanga ikicheza kwa kasi zaidi kulinganisha na vile ilivyokuwa kwa mara ya mwisho ikiachwa na mwalimu Miguel Gamondi, kocha aliyetangulia kabla ya ujio wa Sead Ramovic, kocha Mjerumani aliyetoka katika klabu ya TS Galaxy. Bali pia mjadala ulikuwa kwamba penalti iliyofungwa na Stephane Aziz Ki baada ya Prince Mpumelelo Dube kuonekana kwamba amefanyiwa madhambi ndani ya eneo la penalti ndani ya 18 ya Dodoma Jiji, kweli ilistahili kwa penalti ama la? Jawabu kadiri ya maoni yangu ni kwamba tukio hilo ni Prince Mpumelelo Dube kwa uzoefu aliufanya wa kumhadaa mwamuzi, lakini kiukweli hakuguswa, hakukuwa na contact yoyote iliyofanywa na golikipa Mudi wa klabu ya Dodoma Jiji. Badala yake Prince Mpumelelo Dube alijiongeza na kujiangusha na hivyo kupata penalty. Mwisho wa siku Stephane Aziz Ki akatumia vyema faulo hiyo kwa kuweka mpira wavuni. Kwa hiyo jawabu kwa mtazamo wangu ni kwamba haikuwa penalty kwa sababu Prince Mpumelelo Dube, marejeo ya picha za video yanaonyesha aliruka na kujiangusha chini baada ya mwenyewe kupoteza balance, na sio kwa kukwatuliwa na sio kwa kugongwa na golikipa wa Dodoma Jiji Mohamed aka Mudi, bali yeye mwenyewe alijiongeza kwa kujipeleka chini. Lakini katika mazingira yalivyokuwa, ikaonekana kwamba ni ngumu kwa mwamuzi na wasaidizi wake kubaini kile alichokifanya Prince Dube kwa kuwa hadaa. Badala yake ikaonyeshwa kwamba ni tuta. Ni tuta ambalo bila shaka kwa yeyote ambaye hakupata nafasi ya kutazama marejeo ya picha za video, pengine naye angeshawishika kama mwamuzi wa kati kwamba ilikuwa ni penalty. Lakini ukitazama mara mbili mbili, tazama ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, unaona hapo ni Dube aliyejiongeza kufanya ujanja kumhadaa mwamuzi, kama ambavyo baadhi ya washambuliaji wakubwa wakubwa wamekuwa na tabia hii ndani ya 18, wanapopata fursa basi kuweza kumhadaa mwamuzi na hatimaye akainufaisha timu yake kwa faulo ambayo, kwa penalty ambayo hakika haikustahili. Lakini bao la kwanza lililowekwa na Clement Mzize Walid, what a goal. Goli safi lililotokana na Mzize leo hii alikuwa kwenye kiwango bora sana na kutangazwa kuwa ndiye man of the match, mchezaji bora wa mechi. Aliruka kwa staili ya Ronaldo. Ukimtazama ni kama ameganda fulani kwa visekunde, na kisha akapiga kichwa cha kuelekeza mpira uende wapi na sio kichwa cha kupiga huku umefumba macho. Bao la tatu alofunga Mzize nalo lilitokana na mwenendo mzuri wa Yanga katika kufanya pressing, kwa sababu golikipa wa Dodoma Jiji baada ya kurejeshiwa mpira kwa pasi fupi, alipotaka kuosha, kama unavyoona aliosha vibaya. Matokeo yake Mudathir Yahya Abbas, mchezaji mwingine alikuwa kwenye kiwango bora sana leo hii, akaunasa mpira ambao pasi yake mwisho wa siku mpira ukaja kumkuta Clement Mzize Walid aliyefunga vyema kwa kuupiga Kwa kuangalia wapi mpira uende na sio kupiga shuti huku umefumba macho. Aliupiga kwa kutumia akili nyingi zaidi kuliko nguvu. Matokeo yake golikipa Mudi alishindwa kuuwahi na ukajaa wavuni vizuri. Mjadala mwingine ulikuwa ni juu ya bao la 4 liliwekwa na Prince Mpumelelo Dube. Hili hakika ni eneo lingine ambalo unaweza kusema waamuzi waliteleza. Ni kwa sababu gani? Ukiangalia marejeo ya picha za video, mfungaji Prince Mpumelelo Dube anaonekana kana kwamba alikuwa amezidi. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, tunapozungumzia kuotea ni pale ambapo mchezaji wa timu inayoshambulia anakuwa mbele kwa wakati mmoja dhidi ya mpira na mchezaji wa pili wa timu inayozuia. Sasa katika tukio hilo unaona golikipa alikuwa juu, bali Prince Mpumelelo Dube inaonekana alikuwa amenufaika kwa kuwa mbele zaidi, kwa sababu mchezaji wa kwanza anahesabika hapo ni huyu anayeonekana mbele, ambaye huyu ni Augustine Nsata. Akizungumza na jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level, mwamuzi mstaafu wa FIFA Osman Kazi alisema kwa kadiri alivyoona marejeo ya picha za video ni kwamba Prince Mpumelelo Dube wakati akilifunga bao la 4 kwa Yanga alikuwa offside, na hiyo ni kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu kuhusiana na kuotea. Kazi anafahamika, huwa anatoa ufafanuzi wa kina kuhusiana na masuala haya kwenye kipindi chake cha Kipyenga ndani ya chaneli za Azam. Bila shaka kwa tukibahatika kufuatilia kipindi cha Kazi kijacho, basi atapata ufafanuzi wa kina, lakini kwa ufupi tu, kwa maoni yake, naye anakubali kwamba Dube wakati akifunga bao hilo alikuwa offside. Prince Mpumelelo Dube, kama mwamuzi msaidizi angekuwa makini kumsaidia mwamuzi wakati hili alipaswa kuwa bao, ingeweza kuwa offside. Lakini pongezi kwake Dube, fursa hiyo iliyotokana na makosa ya waamuzi akaitumia vyema kwa kuweka mpira wavuni. Mwisho wa siku Yanga wakapata ushindi mnono wa mabao 4-0. Lakini kwa ujumla tu Yanga kwa namna ilivyocheza leo hii walicheza mpira mgumu sana. Mpira mgumu kwa maana kwamba wenye kuwafanya wapinzani wao wapate shida. Kasi ndio ilikuwa mtaji wa Yanga, lakini usahihi wa kupiga mashuti kila walipopata nafasi. Hadi mapumziko Yanga walikuwa wakimiliki mpira zaidi, ingawa wao kwa ugenini kwa asilimia 59 dhidi ya asilimia 41 za wenyeji Dodoma Jiji. Lakini sio tu kumiliki mpira, lakini pia mashuti aliyopiga Yanga mpaka mapumziko alikuwa amepiga mashuti 7, kati ya hayo 4 yakilenga lango, ilhali Dodoma Jiji walikuwa wamepiga mashuti 2 yote yakienda nje. Na katika mashuti yale yaliyolenga lango ndipo Yanga wakawa wanaongoza kwa mabao 3 dhidi ya 0 za kwa Dodoma Jiji. Kipindi cha pili Yanga wakiwa tayari wana mabao 3, mwalimu Sead Ramovic alifanya mabadiliko kadhaa ikiwamo kuingia kwa Faridi Musa na mabadiliko mengine ambayo yalihusisha kutolewa nje kwa Khalid Aucho Doctor. Matokeo yake ni nini? Kuingia kwa kina Salum Abubakar Shwaboy, Bakari Nondo Mwamnyeto aliyeingia badala ya Dickson Job, kuingia kwa Shadrack Sakaboka badala ya Nixon Kibabage. Kwa ujumla kulifanya Yanga katika kipindi cha pili ikiwa inaongoza kwa mabao 3 kucheza kimahesabu zaidi, kumanage mchezo, tunasema ile game management, kuhakikisha wanalinda ushindi wao kwa sababu walikuwa tayari wako mbele kwa mabao 3. Hata hivyo katika kipindi hicho Yanga wakaongeza lile bao lingine katika dakika 63 lililowekwa wavuni na Prince Mpumelelo Dube. Matokeo yake Yanga katika kipindi cha pili hawakuonyesha ile kasi ya kipindi cha kwanza kwa sababu moja tu, ni kwamba tayari walishakuwa mbele kwa mabao 4, na hivyo kuhifadhi nishati kwa ajili ya mechi zijazo ambazo ziko karibu kwa karibu ilionekana jambo la muhimu kwa kocha Ramovic, na mwisho wa siku wakaondoka na ushindi huo. Mpaka mwisho wa mchezo Yanga walimiliki mpira kwa zaidi ya asilimia 60 kulinganisha na wenyeji Dodoma Jiji. Lakini pia Yanga wakawa wamepiga mashuti 11 kwa ujumla, 6 yakilenga lango, ikimaanisha kwamba Yanga katika kipindi cha pili walipiga mashuti 4, kati ya hayo mawili yalilenga lango. Ndio maana ukichanganya na mashuti ya kipindi cha kwanza ambayo ni 7, 4 yalilenga lango, maana yake Yanga wakapiga mashuti 11, 6 yamelenga lango, ushindi safi wa mabao 4-0 dhidi ya wenyeji. Wenyeji Dodoma Jiji wao ndo 0, Yanga mabao 4. Nini maana yake? Mbali na ushindi mnono, jambo lingine ambalo bila shaka litakuwa limewapa faraja mashabiki wa Yanga, wapenzi, viongozi na timu kwa ujumla ya Yanga ni kwamba aina ya uchezaji wao ambao sasa inawahakikishia kupata mabao mengi huku wakiwa wanajilinda kwa usahihi. Ni kwa sababu gani? Chini ya kocha Ramovic sasa Yanga ndani ya mechi 4 wamefunga mabao 13. Kumbuka mpaka sasa Yanga ikiwa imecheza mechi 14 ina mabao 27. Kufunga mabao 13 katika mechi 4 maana yake ni Around 50% ya mabao yote waliofunga Yanga tangu msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2024-2025 uanze yamefungwa katika mechi 4 zilizopita kwa Yanga ya chini ya Ramovic, Yanga yenye pira mashine kama wenyewe wanavyoliita. Ni mwenendo mzuri na bila shaka wakiendelea namna hii Yanga upo uwezekano wakaendelea kuchallenge vya kutosha kutetea taji lao la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya 4 mfululizo, kutetea taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa mara ya 4 mfululizo, lakini pia kupindua meza katika kundi A la Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ambapo wao kwenye kundi lao wako mkiani wakiwa pamoja na timu za TP Mazembe, MC Alger pamoja na Al Hilal Omdurman. Kwa kasi hii, kwa umakini huu wa kupiga mashuti ya kulenga shabaha mengi kuliko yaliyotoka nje na yakaenda wavuni, huku Dube akiendeleza kiwango chake ambayo hivi karibuni amekuwa akifunga mabao kila mechi, manake Yanga wanajipa matumaini mazuri kwamba wanaweza wakapindua meza kwenye kundi A na kuwa miongoni mwa timu mbili zitakazomaliza juu kwenye kundi A na kufuzu kwa hatua robo finali Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok ambako huko tunafahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ipo kwenye makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza, ni shule ambayo wanafunzi wake wote wanaomaliza darasa la 7 kila mwaka hufaulu wote, tena hufaulu kwa kiwango cha juu. Ni shule ambayo ada zake ni nafuu na zinalipwa kwa awamu. Kama unataka kijana wako ajihakikishie kupata elimu bora ya msingi awali, basi wasiliana na namba hizo unazoziona hapo ili ajiunge katika shule hii ambayo ada zake ni nafuu na tena hulipwa kwa awamu. Kupitia shule hii kijana wako atakuwa na uhakika wa kupata elimu bora na malezi ya uhakika. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.